Mkoani Mbeya limekamata shehena ya magogo 1613 aina ya mninga yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 89. Magogo hayo ambayo ni biashara iliyopigwa marufuku yalikuwa yamehifadhiwa kwenye ghala moja la kijiji cha Chimbuya wilayani Mbozi kwenye mkoa mpya wa Songwe. Kakuru Msimu ametutumia taarifa ifuatayo.
Magogo haya yanakamatwa ikiwa ni siku chache tu tangu kukamatwa kwa shehena nyingine katika bandari ya Dar es Salaam. Taarifa kutoka raia wema ndizo zilizofanikisha kukamatwa kwa mzigo huu.
Tulifanya zoezi la makusudi kuanzia mpakani na maeneo yote katika kufanya msako, na kama nakumbuka tulishakamata magogo mengi wiki zilizopita, na bado msako tunaendelea kama nilivyozungumza kwamba ni ile process au ni ile zoezi la kutumbua tu haya majipu ambayo Mheshimiwa Rais ameanza, na sisi tunaona hakuna haja ya kukaa kimya, na sisi lazima tutumbue majipu katika mtindo huo.
Ni vigumu kuamini kuwa katika yadi hii kuna hifadhiwa mzigo kama huu. Wahenga waliwahi kunena kuwa za mwezi ni 40.
Katika kuulizia tumeambiwa hii yadi ni ya mtu ambaye anafahamika kwa jina moja la Fredi Mwasenga ama kwa jina la utani namuita Serengeti. Huyu ni mkazi wa Tunduma na ni mkulima na mfanyabiashara. Yeye mpaka sasa hivi amekimbia, bado hajampata kitu na msaka tuweze kumkamata.
Johnson Mloge ni meneja msaidizi wa mipango na matumizi endelevu ya mazao ya misitu kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Kuna hadithi nyingi kwamba yametoka wapi, yametoka wapi, sisi hatujui. Wenzetu wa usalama watatusaidia, lakini tunawashtaki hawa watu kwa kutumia sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 vifungu vya 88 na 89 kwa kukutwa au kumiliki mazao ya misitu ambayo hayana vibali.
Baada ya kuanza kwa zoezi hili, magogo mengine yakaonekana mitaani yakiwa yametelekezwa. Raia wanaonekana kumshangaa mmiliki wa yadi hiyo kwa jinsi wanavyomfahamu na kutoamini kuwa anajishughulisha na biashara hiyo.
Ni mfanyabiashara na ni mkulima anayelima katika eneo la kata hii. Ni mkulima mzuri kwa kweli. Sikutegemea magogo kwamba yangekuwa humu ndani, kwa sababu yamezungushwa fensi ya tofali hizi na fensi yenyewe ni ndefu. Baada ya kuingia humu ndani tumeshangaa kwa kweli, tumesikitika sana.
Jeshi la polisi linaendelea na harakati za kumsaka mfanyabiashara huyo aliyefanikiwa kutokomea kusikojulikana, huku magogo hayo yakishikiliwa kama uthibitisho. Haya ni baadhi tu ya magogo yaliyokamatwa jeshi la polisi katika harakati za kuhakikisha wale wote wanaopitisha mpakani bila kibali wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.